Ona sasa kikao kinaanza mama haya.
Nyie mbona mnapiga kelele hapo nje? Kuna nini?
Tumekuja mtaa huu kufagia umbea.
Kwa hiyo mmezunguka kote huko, mmeona kwenye nyumba yangu ndo kuna wambea.
Hapana.
Kwa mmekuja hapa mtaani kwetu kuwafanyaje?
Wafunge mito.
Na hayo mafagio ni ya kufagia nini?
Kufagia umbea.
Mnawafagia, mnafagia watu, mnawafagia, mnawapeleka wapi?
Tunamfagia, tunamzoa, tunamtupa kule.
Okay, hata hapa kwenye nyumba yangu kuna wapangaji wa Mbeya.
Fukuza kabisa watoke kwako.
Niwafukuze? Hapa kuna huyu wa kile chumba, yaani ni mlevi, hata kodi halipi.
Sisi ni walevi, tunakesha ba.
Unaona, ni mlevi, yani hata kodi halipi na hela wanapata, sijui hela huwa wanapeleka wapi.
Hela ya kodi na inywe ya pombe.
Yani hela ya kodi mnanywea pombe. Yani mimi nawadai miezi 6 hamjanilipa, kumbe hela mnanywea pombe.
Tuondole kelele.
Hamna heshima kabisa. Yani niondoe kelele wakati nawadai hela yangu?
Wewe usiwa hawa wamezoea zaidi ya hayo. Hujajua kama nataka kuvunja na ndoa yako. Wacha tukwambie ukweli. Hawa hivi unapata hiyo toka toka toka.
Inabidi watoke hawa.
Wabariki waende.
Ondokeni. Da. Yani nilikuwa nayang'ang'ania tu.
Si vizuri kung'ang'ania.
Kweli kabisa. Da. Na fagio liko wapi nifagie?
Wakiondoka fagia nyayo zao.
Na sijui kama nitapata wapangaji wengine.
Watakuja wengine.
Watakuja wengine kweli. Alafu nyie msikusanyike hapo na nimesema ondokeni.
Tuna kikao. Tuna kikao.
Mmeanza kikao tena. Ndo umbea tu.
Tuondole kelele.
Sasa utanifanyaje?
Mtoto kiume punguza show.
Utanifanyaje?
Punguza show.
Hebu kuja hapa. Shenzi, na toka kwenye nyumba yangu mbea wewe.